Mwanantala Update. Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako aliwahi kuzungumza kwamba serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 45 kwa ajili ya kukarabati shule 33 kongwe nchini kote pamoja na ununuzi wa vifaa vya kufundishia. Mwaka wa fedha 2016-2017 serikali ikatenga kiasi cha shilingi bilioni 45 kwa ajili ya kukarabati shule 33 kongwe za sekondari na ununuzi wa vifaa vya maabara. Kwenye kuangalia utekelezaji wa ahadi hii ya Rais John Pombe Magufuli, Mwanantala Update inakuletea moja kati ya shule ambayo imefanikiwa kukarabatiwa kupitia fedha hizi ambazo zimetolewa na Rais John Pombe Magufuli. Kilosa Sekondari, hii ni shule ambayo ilianzishwa mwanzoni mwa miaka ya 70 ambapo watu mashuhuri na maarufu wamesoma hapa. Miongoni mwao wakiwa ni pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali. Hii ndio shule ya Kilosa Sekondari ambayo imepokea takriban milioni 752 ikiwa ni sehemu ya fedha ambazo zilitolewa na Rais John Pombe Magufuli. Mwanantala Update ikazungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ndugu Asajile Lucas kutaka kufahamu namna ambavyo ukarabati wa shule hii kongwe ya Kilosa ulifanyika.
Tulipata pia fedha zaidi ya milioni 750 kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe ya Kilosa Sekondari. Shule ilikuwa imechakaa kweli kweli, na ukifika leo sekondari ya Kilosa unaweza kujionea hali ilivyo. Shule imekuwa ni mpya mpya, yani mpya kabisa. Tumefanya ukarabati wa shule yote kwa ujumla wake, kuanzia mabweni ya wanafunzi, madarasa ya kujifunzia, maeneo ya kufulia kwa maana ya laundry. Tumejenga vibanda ambavyo vilikuwa vipo vya walinzi, lakini pia tumeboresha miundombinu mingine kama vile majiko. Ukienda pale shule ni mpya kwa kweli. Yote hii ni ile dhana ya Mheshimiwa Rais kuboresha sekta za kihuduma kwa wananchi wake.
Shule hii ya Kilosa Sekondari imekuwa na muonekano kama chuo. Kwa wale wenzangu waliopo vyuoni watakubaliana na mimi kwamba hapa Rais Magufuli amewatendea haki wanafunzi hawa wa sekondari. Kaimu mkuu wa shule hii Bwana Walter Ngoi akazungumza na Mwanantala Update kuhusu shule hii, lakini kwanza akatupa historia na kisha kutuambia kuhusu mabadiliko ya shule hii.
Historia ya shule yetu Kilosa ni ndefu kidogo, kwani shule ilijengwa mwaka 1975 na baadaye mwaka 1976 basi masomo yalianza. Na shule hii ilijengwa kwa msaada wa kutoka serikali ya wa Cuba chini ya rais wetu wa awamu ya kwanza Mwalimu JK Nyerere. Toka shule ianzishwe hata sasa kuna wanafunzi wengi ama tuseme vizazi vingi vimepita, na moja kati ya hao hata serikalini kwa sasa kuna viongozi ambao wameshika nyadhifa mbalimbali, ambao kwa mfano tukichukulia kiongozi wetu wa chama ambaye ni katibu mkuu Dr. Bashiru Ali, pia ni mwanafunzi wa shule hii. Kuna Kakunda ambaye amewahi kuwa pia waziri, wamepita hapa. Kwa hiyo ni shule ambayo kwa kweli ina mafanikio makubwa, imetoa viongozi wengi na jamii inaikubali shule hii kwa mambo ambayo imeyafanya. Nashukuru chini ya Wizara ya Elimu, chini ya mkurugenzi wetu wa wilaya ya Kilosa, afisa elimu, shule haikuwa katika muonekano mnaoona sasa. Tulikuwa na majengo ambayo kwa kweli yalikuwa yamechoka kwa sababu ya historia yake na haikuwahi kufanyiwa ukarabati wowote mkubwa ambao ulifanyika kama hivi. Kwa hiyo toka ijengwe, nadhani ilikuwa imefika mahali ambapo kwa kweli inahitaji kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kwa mandhari ya shule inavyoonekana sasa na mazingira yanavyoonekana yalivyoboreka katika utendaji kazi, wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye eneo la kuwa katika hali ya uhuru wa kufanya kazi, ile comfortability imeonekana kwa wanafunzi. Asante kwa halmashauri yetu ya chini ya mkurugenzi wetu kwa sababu amekuwa na positive mind katika shule hii. Amefika mara kwa mara na alikuwa anatutia moyo, msijali, shule itakarabatiwa, na katika ule ufuatiliaji wa karibu karibu sana amehakikisha kwamba fedha iliyotumwa hapa na ni takriban milioni 750 Shule yetu ni shule ya wavulana pekee, na mwanzo ilikuwa ni shule ambayo ina wasichana na wavulana, lakini shule yetu kwa ujumla kimsingi ni shule ambayo ni shule jumuishi, tunasema ni inclusive schools. Na hii shule ina watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ukarabati uliofanyika, kwa sababu shule hii ina watoto ambao hawaoni na kuna watoto ambao ni wenye albinism na walemavu wa viungo. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mahitaji ambayo kwa kweli yanahitaji upekee wake katika makazi, malazi na katika mazingira yake ya majengo yalivyo. Lakini kwa ukarabati huu kwa kweli Mheshimiwa Rais amesaidia sana katika kuligusa hili kundi la mahitaji maalum kwa kufanya ukarabati, kwa sababu sasa wanaweza wakasoma angalau kwa uhuru, kupanda ngazi kule kumekuisha, na kuna mtengeneza zile ramp kwenye vyoo. Ukiingia utaona vyoo vyao ni vizuri, angalau vinakidhi mahitaji ya kwao kama watoto ambao wanahitaji uhitaji maalum.
Na baadhi ya wanafunzi wa kidato cha sita katika shule hii kongwe hawakusita kumpongeza Rais Magufuli kwa kazi nzuri na kubwa ambayo ameifanya.
Kwa kweli binafsi napenda kusema shukrani zaidi zifike kwake, kwa sababu hatukutegemea, kwa sababu mimi ni mwanafunzi nilianzia hapo form 1, kwa hiyo ninaelewa mazingira yote ambayo nilikuwa nayo wakati ule tunaanza na mpaka nimekuja kumaliza form 4, then at this moment vitu vimekuwa tofauti kidogo, kwa sababu nikijaribu kuangalia hata miundombinu halisi ya hali halisi ya shule kwa wakati ule haikuwa mizuri sana, maana hata mazingira kujisomea kidogo, ukijaribu kutazama muonekano wa majengo, vifaa madarasani, taa hazikuwepo kwa wingi kama sasa hivi.
Kwanza kabisa ni shukuru serikali ya awamu hii ya tano ya Rais Magufuli kwa kukarabati shule zote Kongwe, hususani moja ya shule hizo ni shule yetu. Ni kitu kizuri sana. Kwanza kabisa ameimarisha idara hii ya elimu kwa kuona kwamba hapo mwanzo shule ilikuwa katika hali mbaya ambayo miundombinu yake ilikuwa, kuna muda ukifika, kuna baadhi ya hususan shule hizi za special education, kuna watu wanakosa yani mazingira hayawasapoti wao vizuri, lakini sasa hivi toka imerekebishwa mazingira yamekuwa vizuri, watu tunasoma kwa uhuru na pia miundombinu imeongezeka. Hata wale ambao walikuwa wanaishi kwa shida, hususan ndugu zetu walemavu, sasa hivi wanasoma vizuri. Hata sehemu ambazo zilikuwa wapiti sasa hivi wanapita. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na sisi wenyewe kama wanafunzi tunajisikia vizuri na inatupa hamasa ya kuendelea kukazania sana masomo ili tuone tunafika mbali pia kielimu.
Kusema kweli yeye amefanya kitu kikubwa sana. Sababu gani? Ukiangalia tangu tumefika hapa, maana mimi nimefika 2018 hapa form 5, nilivyofuata mazingira yalikuwa tofauti sana na sasa hivi. Maana sasa hivi, zamani ilikuwa majengo yalikuwa mabovu yanavujisha maji na nini, ila kutokana na jitihada zake yeye alizofanya mpaka sasa imekarabatiwa, iko safi na nini, mazingira yako vizuri. Tunamwahidi tutafanya vizuri tu, maana hawezi kusema corona ikazuia performance kuja mzuri. Sababu gani? Kabla ya kuondoka tulikuwa tumejiandaa kwa kiasi kikubwa na lengo letu kuweka performance nzuri ili tuitangaze shule yetu Kilosa Sekondari.
Hizi ni sehemu za jitihada za Rais Magufuli kuzifanya shule kongwe kote nchini kuwa na mwonekano mzuri, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kuongeza chachu ya ufaulu kwa wanafunzi, kwani wanasoma katika mazingira mazuri. Huyu ndio JPM.